Kuna mmoja katika watu alisema yeye atakapouona mwezi atawatangazia watu.
Lakini sisi hatutoacha kwa vitisho hivi, hatutoacha. Kama ni kukamatwa, tuko tayari.
Ama sifa njema zinamstahiki Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na sala na salamu ziendelee kumfikia kiongozi wa umma Nabiullahi Muhammad, yeye na ahli zake na sahaba zake na wote watakaofuata mwendo wake mwema mpaka siku ya Kiyama. Mwenyezi Mungu, tunakuomba nasi waja wako madhaifu tuweke miongoni mwa watakaofuata mwendo wa Mtume sallallahu alayhi wasallama mpaka siku ya mwisho. Amin. Ndugu zangu watazamaji, naomba tukumbushane kupitia hadithi ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam ili tuweze kuzinduka na kujua Uislamu wetu, lakini na wanaopasa wanaostahiki kututawala katika Uislamu wetu. Wasiwasi wangu kujizindua mie mwenyewe na nyie watazamaji ni hii hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam inayosema, Rawa al-Bukhari fi sahihihi an Hudhaifa ibn al-Yamani radiyallahu anhu qala kana an-nasu yas'aluna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam 'anil khair wa kuntu as'aluhu 'anil sharr makhafatan an yudrikani. Anasema Hudhaifa, watu walikuwa wakimuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallama kunako mambo ya kheri, nami nilikuwa nikimuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallama kunako mambo ya shari, lakini makhafatan an yudrikani, kwa wasiwasi wa kwamba hayo ya shari yasije yakanikute, yasije yakanipate. Anasema Hudhaifa, siku moja nilisema kumwambia Mtume, inna kunna fil jahiliyati wa shar fajaana Allahu bihadha alkhair. Mtume, hapo kabla tulikuwa katika ujahili nje ya Uislamu, lakini sasa Mwenyezi Mungu ametuleta ndani ya Uislamu, tumekuwa Waislamu. Fahal ba'da hadha alkhair min shar, nachoomba kujua baada ya khairi hii sasa tumekuwa Waislamu, hapo kabla hatukuwa Waislamu. Baada ya khairi hii ya kuingia kwenye Uislamu kuna shari itakayokuja? Qal naam. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema ndio, kuna shari itakayokuja. Asema Hudhaifa, qultu wa hal ba'da hadha wa ba'da dhalika sharri min khair? Hudhaifa anasema nikamuuliza tena Mtume, na baada ya hiyo shari itakayokuja kuna khairi? Qala na'am. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema ndio, itakuja. Lakini Mtume akasema wafihi dakhan, kheri yenyewe itakayokuja itakuwa na ukungu, itakuwa ni kheri ambayo ina mashaka, ina wasiwasi. Kheri ndani mwe kutakuwa na mvundo. Faqultu wama dakhanuhu, Hudhaifa anasema nikamuuliza Mtume, na nini wasiwasi wa kheri hiyo? Qal, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, qaumun yahduna bighairi hadiyi, ni watu wataongoza pasina mwongozo wangu. Watu wataongoza pasina mwongozo wangu. Taarifu minhum wa tankir, utafahamu baadhi ya mambo toka kwa hao watu na mengine utayapinga kwamba haya si mwongozo wa Mtume. Hudhaifa radhiallahu anhu asema Nikasema kumuuliza Mtume, fahal ba'da dhalika alkhairi min shar, baada ya kheri hiyo yenye wasiwasi yenye ukungu kuna shari nyingine? Qala na'am, Mtume akasema ndiyo. Duatun ala abwabi jahannam, ni walinganiaji watakaowalingania Waislamu kuwapeleka ndani ya moto wa Jahannam. Man ajabahum ilaiha qadhafuhu fiha, atakayewakubalia wito wao basi watamtupa ndani ya moto. Qultu ya Rasulullah, Hudhaifa anasema nikasema, e Mtume wa Mwenyezi Mungu, sifuhum lana, nipe sifa ya hao watakaojivesha ngozi ya Uislamu kumbe wanawapeleka watu motoni. Qal, Mtume akasema, hum min jaldatina, wao ni katika sisi, wayatakallamuna bialsinatina, na lugha wanayoitumia ni lugha yetu sisi. Qult, Hudhaifa asema nikasema, fama ta'muruni in adrakani dhalik, unaniamrisha nini Mtume ikiwa nitakutwa yatanidiriki hayo, hao watu watanidiriki nikiwa nipo, nini nifanye? Mtume akasema, talzam jamaata almuslimina wa imamahum, lazimiana na jamaa ya Waislamu na imamu wao. Jamaa ya Waislamu na imamu wao. Qult, Hudhaifa sema nikasema, fa in lam yakun lahum jamaatu wala imam, ikiwa hao Waislamu, hiyo jamaa ya Waislamu haitokuwapo, lakini pia imamu naye hatokuwapo. Qal, Mtume sallam akasema, fa'tazil tilka alfiraqa kullaha, jiepushe na makundi yote hayo, walau an ta'udda bi asli shajaratin hatta yudrikaka almaut wa anta ala dhalik, walau jitengenezee mahala pako pa kuabudu hata chini ya mti mpaka kifo kikukute nao ukiwa unaabudu mahala hapo. Ndugu zangu watazamaji, hadithi hii ndio imenifanya kunipa chachu ya kuzindua. Tukianza mahala pa kwanza kwenye hadithi hii, pale ambapo Hudhaifa alipomuuliza Mtume kwamba baada ya shari hii kuna kheri, Mtume akasema ipo kheri, lakini kheri hiyo itakuwa na mashaka na wasiwasi. Alipoulizia kuhusu wasiwasi, Mtume akamwambia qaumu yahduna bighairi hadiyi, ni watu wataongoza pasina mwongozo wangu, watavaa mavazi ya Kiislamu, watajipamba na sunna na kadha wa kadha, lakini mwongozo wao si mwongozo wangu Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Hivyo nimeona ipo haja ya watu tuzinduane. Mathalan, tutazame mwongozo uliokuwapo toka kwa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama kuhusu habari ya mwezi. Ima ni mwezi mwandamo wa kufunga Ramadhani, ima ni mwezi mwandamo wa kufungua Ramadhani. Tukitazama hadithi ya kwanza ya Ibn Umar radhiyallahu anhuma, anasema Ibn Umar, taraa annasu lhilala, watu waliuona mwezi wakati wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, watu waliuona mwezi. Hiyo nukta ya kwanza. Anasema Ibn Umar, fa akhbartu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallama anni raaituhu, nikamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallama kwamba nami nimeuona mwezi huo. Hiyo nukta ya pili. Anasema Ibn Umar, fasama, Mtume akafunga, wa amara nnasu bisiyamihi. Fasama wa amara nnasa bisiyamihi, Mtume akafunga na akawaamrisha watu kufunga. Nukta zangu mbili za kwanza, Ibn Umar anasema watu waliuona mwezi. Kuna swali la msingi la kuuliza, walipouona mwezi watu hawa walichukua jukumu la kuutangaza mwezi huo kuwatangazia Waislamu wafunge? Jibu lake hapana. Hawakuchukua jukumu hilo kwa kuwa si mamlaka yao. Yupo mwenye mamlaka hiyo. Nukta ya pili, Ibn Umar naye aliuona. Je, alichukua jukumu la kuutangaza mwezi, kuwatangazia waumini ili wafunge? Jibu ni hapana, kwa kuwa si mamlaka yake, yupo mwenye mamlaka. Alifanya nini? Anasema fa akhbartu rasulallahi, nikamweleza mtume wa Mwenyezi Mungu, anni raaitu, kwamba nami nimeuona huo mwezi. Kwa nini amweleze mtume? Kwa sababu mtume ndio mwenye mamlaka ya kutangaza mwezi. Sasa kesho fungeni, kesho fungueni. Huu ni mwongozo wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Lakini tutazame hadithi ya pili itupe mwongozo kuhusu mamlaka ya utangazaji wa mwezi. Ametoa hadithi Abu Daud na Nasai na Tirmidhi na Ibn Majah na wengine min tariqi Simaki an Ikrima an Ibn Abbas radhiallahu anhu. Hadithi hii kwa njia ya Simaki kutoka kwa Ikrima kutoka kwa Ibn Abbas, radhi za Mwenyezi Mungu ziwe juu yao, anna a'rabiyya, kwamba Muarabu wa shamba, shahida inda nabii sallallahu alayhi wasallama annahu raa alhilal, alikwenda kutoa ushahidi kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama kwamba yeye ameuona mwezi. Piga mstari hapo. Hadithi yasema Mtume sallallahu alayhi wasallama akakubali ule ushahidi wake, baada an taakada min islamihi, baada ya kujihakikishia kwamba huyu bwana ni Muislamu. Tuirudi hadithi. Huyu Mwarabu wa shamba mashambani aliuona mwezi yeye. Suali la msingi, je, alijipa majukumu ya kuwatangazia Waislamu mwezi huo madhali tukauona? Jibu lake hapana. Alifanyaje? Alikuja kutoa ushahidi kwa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, mwenye mamlaka ya utangazaji wa mwezi, mwenye mamlaka ya kuambia fungeni, na ndiyo mwenye mamlaka ya kuambia fungueni. Akaja kumweleza kwamba natoa ushahidi kuwa nimeuona. Mtume sallallahu alaihi wasallam akakubali ushahidi ule baada ya kuhakiki kwamba huyu bwana ni Muislamu. Hadithi ya pili. Hadithi ya tatu, hadithi kutoka kwa Umair, anna rakban jau ila nabii sallallahu alayhi wasallam, kuna msafara ulikuja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama, yashhaduna annahum raau lhilala, wakitoa ushahidi kwamba wao wameuona mwezi, bil amsi, jana. Mtume sallallahu alaihi wasallam faamarahum an yuftiru wa idha asbahu an yaghadu ila musallahum, Mtume akawaamrisha wale, lakini patakapopambazuka waende mahala pao pa kusalia Idi. Tuirejee hadithi hili. Kundi la hawa watu, msafara huu uliuona mwezi huko. Suali la msingi, je, walijipa majukumu ya kutangazia Waislamu mwezi kwa kuwa tu wao wameuona? Jibu ni hapana. Walifanyaje? Walikwenda kwa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam na wakamueleza kwamba wao mwezi wameuona, wakufungua. Hivyo Mtume alipojiridhisha, kwa sababu ndo mwenye mamlaka, akawatangazia watu wafungue. Ndugu zangu katika imani, huu ni mwongozo wa Mtume kuhusu mamlaka ya mwezi. Atangaze nani mwezi? Kwa Mtume swalla sallam alikuwa akitangaza Mtume, auone yeyote yule, Hawezi kutangaza ila aje kwa Mtume Muhammadin, kwa kuwa ndiye mwenye mamlaka ya kutangaza mwezi. Huu ndio mwongozo wa Mtume. Sasa kuna mmoja katika watu alisema yeye atakapouona mwezi atawatangazia watu.
Haya, tumefunga kisirisiri, tumeambizana kisirisiri, fungeni, tumefunga. Haya, siku ya Idi hii Tanga nzima hii, ukitaka kuambia watu tukaswali ni Idi, utafanyaje? Utatembea kila nyumba? Njia ya mkato ni kutumia vyombo vya habari, vyombo vilivyopo hivi sasa. Na hata ukivizuia, mfano kuja utawala wa kidikteta umezuia, bado kwa mfumo wa utandawazi hivi sasa hujazuia. Sitomwambia tu Abu Hamza tutangazie hapo Kenya. Sheria za Kenya na Tanzania tofauti. Abu Hamza, sema bwana, swala ya Idi Tanga itafanyika Tangamano. Leo ukituma salamu saa moja tu kwenye Facebook, kwenye sijui Twitter, kwenye nini, saa hiyo hiyo habari zote unazipata. Kwani si tumejuaje kwamba Kenya wametangaza mwezi pamoja na sisi wale ndugu zetu wa Nairobi, Jamaluddin? Mimi alivyotangaza namuona saa hiyo hiyo, saa hiyo hiyo yuko msikitini anatangaza, namuona kwa sababu aliweka live. Sasa leo kweli utakwenda kuambia watu jamani, tunavyokwenda tusisikilize habari, tusitangaziane, ni kujidanganya kwake. Kwa hiyo busara naisema mimi, kukaa ndio kutasaidia, lakini sisi hatutoacha kwa vitisho hivi, hatutoacha. Kama ni kukamatwa tuko tayari, na sisi tunataka uhai wa kitu gani na umri huu tuliokuwa nao? Si ni kufa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Bwana Salim Barahiani, nina mashaka na muongozo wako. Huo muongozo tunaomba utueleze, unaochukua weye na kusimamia ni muongozo wa nani? Kwa sababu muongozo toka kwa Mtume ni watu wakiuona mwezi wanakwenda kwa kiongozi mkuu, yeye ndo ana mamlaka ya kuwaambia fungeni na kuwaambia fungueni, kwa hadithi hizo tatu nilizokupa. Sasa wasiwasi wangu, Mtume amekwishaonya kwamba qaumun yahaduna bighairi hadi, kuna watu wataongoza pasina mwongozo wangu. Ndo nataka Barahiani utueleze, hawa wote walioona mwezi wakati huo hawakuutangaza wakaja kwa Mtume ili autangaze. Wewe mwongozo wa kuuona na kutangaza weye, asiutangaze mufti wa nchi ndani ya nchi. Swali langu kwako, mwongozo huo ni wa nani? Ni wa Mtume? Kama ni wa Mtume, ingia kwenye vyombo halafu utupe habari kwamba huo ni wa Mtume. Ni vitabu gani vimekuruhusu weye kuuona akiwa yupo kiongozi wa umma ndani ya nchi, halafu weye ukautangaza bila kumpelekea kiongozi wa umma ambaye ndio anastahiki kutangaza? Utueleze hayo umeyapata wapi? Usipofanya hivyo Barahiani, nina wasiwasi kwamba utakuwa ni miongoni mwa wale wanaoongoza pasina mwongozo wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Lakini huo tunauita ni uasi. Umekuwa ukijalia kuyafanya hayo, huo ni uasi, kwa sababu ndani ya nchi kuna kiongozi. Sasa siwezi kustaajabu kwako Salim Barahiani, nadhani kama utasimamia msimamo huo na usileti ushahidi, dalili za wazi zinazokupa nafasi wewe ya kufanya hilo kisheria, basi utakuwa umechukua uasi wa babu zako. Itakuwa umechukua uasi wa babu zako Salim Barahiani. Kuna babu yako mmoja anaitwa Dhul Khuwaisirati At-Tamimi. Huyu ndo alionyesha uasi mbele ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo sintostaajabu kama utabaki na msimamo huo kwamba utakuwa umechukua urithi kwa babu zako. Ni hadithi ya Zuhri, siku moja Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa anagawa, asema idh jaahu ibnu Dhil Khuwaisirati Tamimi, mara akaja bwana mmoja babu yako Dhul Khuwaisira, faqal, akasema kumwambia Mtume, i'dil ya Rasulallah, i'dil ya Rasulallah, i'dil. Tazama lugha hii anamwambia Mtume, anamwambia Mtume, fanya uadilifu ewe Mtume, fanya uadilifu ewe Mtume.
Faqal, Mtume akasema, wailak, maangamio yako we, ole wako we. Waman yadil idha lam adil, nani atabaki kuwa mwadilifu kama mimi Mtume sikufanya uadilifu? Kwa hiyo napata wasiwasi kama utabaki na msimamo wako huo, ni kwamba utakuwa umefuata uasi wa babu yako huyu aloasi mbele ya Mtume, nawe unaamua kumwasi kiongozi wa nchi wa kisheria ndani ya nchi ambaye ni mufti wa Tanzania, ndiyo kiongozi wa Watanzania wote. Umejalia kuwa unamtia jina, unasema mufti wa BAKWATA. Nina wasiwasi na ilmu yako ya balagha, Sheikh Salim Barahiani. BAKWATA haina hukumu ya kuingia peponi wala BAKWATA haina hukumu ya kuingia motoni. Wenye hukumu ya kuingia motoni wala pepo au peponi ni hao wafuasi wa BAKWATA. Sasa kumnasibisha mufti kwamba ni mufti wa BAKWATA, hapana, ni mufti wa Watanzania wote kupitia chombo cha BAKWATA. Tutalieleza hilo hapo baadaye endapo litahitajika. Kwa hiyo madhali Barahiani umo ndani ya nchi, basi mufti wako ni Sheikh Abubakar Zubair bin Ali Mbwana. Huyu ndo mufti wako, tawan au kurha. Hivyo ndivyo ilivyo, ukubali ukatae, mufti wako ni huyo. Kwa hiyo ndugu zangu watazamaji, nimemwachia Salim Barahiani atuletee mamlaka ya yeye kutangaza mwezi. Ni muongozo kaupata wapi? Kitabu gani? Kapewa na nani? Wasiwasi wangu wa kumwachia swali hili ni Mtume anasema qaumun yahduna bighairi hadi, kuna watu watakuja kuongoza pasina muongozo wangu. Na Mtume anakufa anatuachia viwili, kitabullah wa sunna. Ametuachia Qur'ani na hadithi za Mtume ndio muongozo. Sasa Barahiani atueleze muongozo wa yeye kuona mwezi na kuutangaza, muongozo huo kaupata wapi? Sie tuna muongozo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam walivyokuwa wakipeleka habari, halafu yeye Mtume ndo anatangaza mwezi. Hivyo habari zitapelekwa kwa Mheshimiwa Mufti, halafu yeye ndo akijiridhisha atasema fungeni, atasema fungueni. Mwenye mamlaka ni huyo. Tumeishia hadithi hapa. Hadithi hii bado inaendelea na tutaiendeleza kidogo kidogo. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.